Haleluya! Wangapi wana furaha? Wangapi wana amani? Naomba niseme wakati najiandaa na message ya asubuhi. Okay, message hii nimekuwa nayo kwa naomba usiku. Niliwahi kidogo kulala jana kwa sababu nilikuwa mkesha hapa Ijumaa, na niliamshwa usiku na ujumbe. Mungu aliniambia niseme na kanisa. Sio ule ambao nitahubiri exactly, lakini ni ule ambao Mungu ameniambia niseme, na ameniambia Yesu alikuwa anasema yuko karibu kurudi. Yupo karibu kurudi. Kwa hiyo akaniambia niwaambie kanisa jiandae. Narudia tena, yuko karibu. Akasema niwaambie kanisa jiandae. Baada ya ule ujumbe sikupata usingizi tena. Nirudi sebuleni nikiwa na tafakari na kuomba. Akasema kanisa langu wamejisahau, kanisa langu wamejichanganya, kanisa langu wamefikiri nachelewa. Akasema niko tayari, niko njiani, ninarudi. Haleluya. Sasa wakati nilikuwa naongea na ujumbe huu, Mungu ameacha alama ya ujumbe huu, ameniachia pia wimbo ambao nitazungumza na ushindi, na ikiwezekana hata urekodiwe wiki hii, uwe alama ya kile Mungu amekisema cha Yesu kurudi. Haleluya. Yesu asifiwe. Chochote unachofanya ujue Yesu yuko njiani. Sijajua anakuja moja kwa moja kulinyakua kanisa, sijui, lakini dalili zote zimekwisha kuonekana. Au atachukua mtu mmoja mmoja, sijui, lakini Yesu yuko njiani. Ameniambia niseme hilo. Umenielewa? Kwa hiyo kama unaishi gizani, hakikisha unakaa nuruni. Usiishi maisha ya kujisahaulisha. Yuko njiani anakuja. Yuko njiani anakuja. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri sana. Watu wengine nitazungumza nao private, lakini kuna mambo yanaendelea sio mazuri. Naomba tujiandae. Kaa kama msafiri, ishi kama msafiri. Yesu yuko njiani. Itakusaidia nini kuupata ulimwengu huu wote na hatimaye kuukosa ufalme wa Mungu? Itakusaidia nini kuwa na mali nyingi sana lakini jehanamu ukaenda? Itakusaidia nini uwe na manyumba na magari lakini jehanamu ukaenda? Kila mmoja achunguze maisha yake, aishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, aishi sawasawa na makusudi ya Mungu, maana saa ya wokovu wetu, saa ya unyakuo haiko mbali. Haleluya, haleluya. Nimefikisha ujumbe huo, na ili pia kwa alama ile Mungu ameweka Nitaonana na kwaya ya Ushindi, na iwe iwavyo, wimbo lazima urekodiwe, huo ujumbe utarekodiwa wiki hii. Maana nimepewa ujumbe huu nilipokuwa na tafakari, nikapewa na watu watakaopaswa kuwakilisha huu ujumbe. Kwaya ya Ushindi, mtauimba huu wimbo popote. Haleluya, haleluya. Nimemaliza. Hebu simama juu, sema: E Bwana Yesu, niko tayari. Sema na moyo wangu, ninasikia Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen. Naomba ukae. Kwa sababu ya muda na baada pia nitakuwa na viongozi, naomba niseme maneno au neno moja lenye vipengele viwili. Neno moja lenye vipengele viwili. Jumapili tuliangalia juu ya kutambua majira na wakati wa kujiliwa kwa kanisa. Niliongea habari ya kuna nyakati za vita, kuna nyakati za amani, lakini nikasema uliye kwenye vita mshukuru, usilalamike. Ukiona una vita ni promotion. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Ukiona una vita una nini? Hiyo ni promotion yako. Mimi fursa zangu nazipata kwenye vita. Nashukuru kwa yule pia ambaye alipata ujumbe wangu asubuhi, akaniwaishia pia furaha ya asubuhi. Mambo mazuri yanakuja pia mbele yangu. Haleluya, haleluya. Sasa sikwambii ni nini, ni siri yangu na yule aliyeniwasilishia, utaona yakiwa yakitokea. Sema amen. Haleluya. Lakini sikia, kama una wakati ambao unapita uko na Mungu na una vita, usiogope. Kwenye vita hakikisha una Mungu. Tembea na Mungu, mche Mungu, jiepushe na uovu. Maana kama kuna vitu vitakutenga na Mungu kwenye jaribu lako ni dhambi. Maandiko yanasema hivi, anasema mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa, Isaya 59. Wala sikio lake si zito hata lishindwe kusikia, bali maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, dhambi zenu zimewatenga ninyi na Mungu, zimemfanya Mungu aufiche uso wake, wala hataki kuwatazama. Hello. Kwa hiyo kama unapitia, usiogope kupitia, ila mche Mungu katika mapito yako. Yusufu alitafutwa hata azini na mke wa Potifa, lakini Yusufu akasema, nitamtendaje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Maana kufikiri Yusufu angefanya ile dhambi, Mungu, utetezi wa Mungu je, ungekuwa kwake? Haleluya. Angepoteza kupiganiwa, maana Mungu hajali, amekuita hajali, ana agano na wewe hajali. Anachoangalia, je, wewe ni mtakatifu kwake? Ndio maana Israeli ni jicho la Mungu, Israeli ni mboni ya jicho la Mungu, lakini aliwaacha wakaanguka jangwani wakafa. Haikumsumbua kwa sababu wamekosea, basi wameanguka jangwani. Lakini wale watakatifu wanapiganiwa, Wanalindwa, wanatetewa na Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema haleluya. Wanadamu wanaweza wakakutazama, wakakusema, wakakufikiria. Na ilikuwa na mtu mmoja alikuwa kanisani, ile ndugu nilikuwa namshangaa kweli. Akiona mtu amekosa kanisani akwambia, huyu unaona fulani haji tena, ametenda dhambi. Anakuja yule atakuwa kuna dhambi, angalia. Nikamwambia sikia, Mungu sio wa hivyo. Na nikamchukua yeye mwenyewe nikamwambia, kila unachokisema naomba ukakithibitishe. Twende. Akaenda. Kumbe yule mtu ana mapito yake magumu sana. Tulipofika yakawa faraja kwake, akainuka tena, akaweza kusimama na kuja kanisani. Hakutenda dhambi, ila kuna mambo yalimdhoofisha kiroho. Wanadamu wanaweza akakuangalia akawaza tu, yule bwana atakuwa hivi. Wacha wakuseme, wacha wakuhisi. Lakini wewe, Biblia inasema wajapo kuwasema kwamba watenda mabaya, watakapoyaona matendo yenu mema wamtukuze Mungu. Haleluya. Wewe wakisema ni mbaya, wewe tenda mema. Uko sawa eh? Wakisema wewe ni kahaba, tenda mema. Wakisema si wewe nini, wewe tenda. Na vita inaweza ikawa ya maneno, vita inaweza ikawa yoyote ile, lakini songa. Mwambie mwenzako vita ni fursa. Wewe unafikiri kama Goliathi asingeinuka kwa ajili ya Waisraeli, ni saa ngapi Daudi angepata umaarufu? Wanaopenda umaarufu, kubali kukabiliana. Usishushe silaha. Sema sishushi silaha, lazima nipambane mpaka mwisho. Haleluya. Usiposhusha silaha utamuona Mungu. Mwisho wako ni mwisho wa amani na furaha. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili ambalo tunataka tuzungumze leo lilikuja kwa kasi sana ndani yangu ni leo neno hili nilisikia Mungu akiniambia mfungue, mfungueni. Andika tu mfungueni. Nasema tu kama Mungu alivyoleta, mfungueni, mwacheni aende zake. Mfungueni, mwacheni aende zake. Mfungueni, sema mfungueni, mwacheni aende zake. Na wakati napewa ujumbe huu, nilipewa na mtu wa kuanza naye. Haleluya, haleluya. Mtu wa kuanza naye ambaye pia atakuwa ushuhuda mkubwa kwa kanisa. Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yohana 11. Yohana 11. Aniambia, alisema tu mfungueni. Yohana 11 mstari ule wa 44. Sasa nilipokuwa napewa ujumbe huu, kwanza sikuwa nakumbuka huko hapa. Nilipewa ujumbe huu ukiongea neno jingine ambalo nitakupa lililoko kwa Mathayo, nitakuonyesha. Lakini baadaye nilipokuja kutafuta neno nililopewa nikalikuta huko. Nikajaribu kumuuliza Mungu, ujumbe huu wa Yohana 11 ni ujumbe wako kwa Lazaro, wa Lazaro, kwamba ulienda ukamfufua Lazaro, na baada ya kumfufua Lazaro ukawaambia mfungueni, uliwaambia wamfungue sanda miguuni Na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Alafu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Huyu Lazaro ametoka kaburini, lakini kitu alichokuwa anaongea na mimi ni utumishi. Sasa Mungu akaniambia, nimekuleta kwanza hapa kwa sababu nataka kufundisha mambo mawili ambayo nataka useme na kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo naomba nisome hiyo Yohana 11 mstari wa 44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Mfungueni mkamwache aende zake. Tuje kwa Mathayo sasa 21. Nitasoma na maandiko mawili. Mathayo 21. Anasema hivi, mstari wa kwanza: hata alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na nabii akisema, mwambie binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Haleluya. Neno la kwanza tutakalojifunza, mfungueni mwacheni aende zake. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, mfungueni mwacheni aende zake. Haleluya. Okay. Neno la pili tutakalojifunza liandike, linasema mfungueni mniletee. Mfungueni mniletee. Hilo ndo neno la pili. Kwa neno la kwanza la mfungueni mwacheni aende zake liko kwenye Yohana 11:44. Neno la pili la mfungueni mniletee liko kwenye Mathayo 21. Haleluya. Haleluya. Mathayo 21:2 anawaambia huyo mwana punda na punda mfungueni mniletee. Okay. Kuna tofauti kati ya kufunguliwa na kwenda zako na kufunguliwa kupelekwa kwa Yesu. Narudia tena. Kuna tofauti kati ya pale anaposema mfungueni mwacheni aende na mfungueni nileteni. Haleluya. Haleluya. Okay. Sasa Mungu alianzia huku mbele. Ngoja tuanze hapa. Huyu mtu ambaye anasema hapa kwenye Yohana 11 ni mtu aliyekufa na amezikwa. Kwa hiyo yuko ardhini. Kwa hiyo tukio hili analiongelea kwa mtu aliyekufa. Naanza na topic ya kwamba mfungueni mwacheni aende zake, ndio nianza naye.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amekufa, yuko mavumbini tayari. Kwa hiyo huyu hasemi mfungue mniletee, no, mfungueni mwache aende zake. Sasa sikia kilichotokea hapa nini? Ulikuja ufufuo wa kumfufua mtu ambaye amekwisha kuzikwa, ambaye watu wamemkatia matumaini, ambaye watu wanasema huyu mtoto amekuwa write off, hafai tena, huyu baba hafai tena, huyu mama hafai tena, hii elimu ya mtoto huyu ndio hivyo tena. Umekata tamaa, liwalo na liwe. Yesu anakuja, anaanza kusema na Martha akimwambia, sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Pamoja na kwamba huyu amekufa na siku 4, sio wa kuishi tena. Maanake alikufa siku ya kwanza ungesema kazimia, lakini siku ya pili tena amewekwa kaburini na joto la kaburini, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Basi huyo kama hata alikuwa amezimia ndo amekufa moja kwa moja. Alafu ndo anayekuja asema ondoa jiwe. Alafu anamaliza anamuita Lazaro, anasema Lazaro toka nje. Lazaro anatoka, anaambia mfungueni sanda, ondoeni na leso, mfungueni, mwacheni aende zake. Okay. Hatua ya kwanza inabeba ufufuo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza inabeba ufufuo, kwamba kuna watu lazima wafufuke. Okay. Niseme au nisiseme? Haleluya. Kama hali yako kimaisha haiendi sawa, mambo yako hayaendi, kila unachofanya hakiendi, kwa tafsiri ya kiroho wewe ni Lazaro uliyezikwa tayari. Ngoja nirudie, naongea ufunuo huu. Hebu inua mkono, sema, e Bwana Yesu, fungua akili yangu nielewe maandiko katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Mtu ambaye anatafuta kazi apate, mtu ambaye anapita mahali kiroho amekuwa bankrupt, yani amefilisika mpaka kiroho, anajisikia kabisa kila kitu right off, kila anachofanya hakiendi, yani vitu havieleweki. Ila kuna watu mambo yao yanaonyokea, ila sio yeye. Haya, mtu ambaye katika hali ya maisha yake ni mtu wa kuumwaumwa, ni mtu saa ingine walioachika wapo, ule upweke na ukiwa huko ndani, nafanya biashara imegoma, huduma imegoma, kila ulichokifanya vitu haviendi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu huwa maiti haiendagi ikaleta sukari nyumbani. Maiti haiendi ikaleta maendeleo nyumbani. Mtu akifa amekufa na baraka zake, amekufa kama hata ana akili basi ni profesa, anakufa na uprofesa wake, saa ingine hata kurithisha hawezi kurithisha. Kwa hiyo kama mtu umeshindwa kupokea kutoka kwa Bwana, kuna nguvu ya mauti inatenda kazi ndani yako. Andika maandiko haya chapchapu, yatakusaidia, na nitaomba Jackson Utakuwa unanisomea na kuchagua leo. Haleluya, haleluya. Andika maandiko chapchap ili tuone namna ya kutoka mautini. Mtu wa kwanza ambaye Mungu alisema na mimi wakati aleta ujumbe huu wa kufungua kwanza ni Samson. Samson njoo. Samson njoo. Huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye nimeambiwa nikufungue. Haleluya. Uende zako. Kwa hiyo leo unafunguliwa. Kuna mambo yako hayaendi, na wazazi wanawaza sasa, huyo mtoto hatuoni kile tulichokitazamia, hatuoni kile walichokuwa wanakitazamia kwako. Ni kama matumaini yao yameishia mahali, na hawaoni kama utasogea mahali. Na nimeona kwenye familia wakisema huyu hata uokovu, huyu anaokokaga, huyu atarudi tu, atarudi. Mimi siko kwenye familia, huyu atarudi. Unafikiri anaenda, yani ni kama namna fulani wanaona chochote unachoelekea hutaenda mbali. Ni saa ya kutoka, ni saa ya kuachiliwa uende zako. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Najua wakati mwingine Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya. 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 Kwa napopewa naambiwa mfungue uende zake, wa kwanza ambaye Mungu akanipa nianze naye Samson. Samson. Sasa amesimama hapa na atakuletea ushuhuda. Waliowaza unarudi nyuma, hutarudi nyuma. Bwana amekuachilia. Na waliozika maisha yako, utainuka. Utainuka tena. Utainuka tena. Utainuka tena. Nasema utainuka tena. Haleluya. Na ninyi mtakuwa mashuhuda. Hebu waangalie watu wakuone vizuri. Ukisahau inamisha kichwa waone kipara, ili wakisahau sura waone kuna kipara. Maana ni wachache wenye kipara kanisa hili. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kaa kidogo tusome haya maandiko alafu nikutamkie utoke. Haleluya. Kitabu kile cha Isaya. Isaya 26. Nataka kukuonyesha uliyetaabika na wewe unaachiliwa. Haleluya. Hata kama ni kwa muda mfupi lazima uachiliwe. Mungu analo neno, hana maneno. Sema amina. Isaya 26 mstari wa 16, anza kusoma.
Amen. Isaya 26 mstari wa 16, Biblia inasema, Bwana katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao, kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na utungu na kulia kwa kuzaa, kwa sababu ya maumivu yake.
Aha. Mhm. Mm. Mhm. Eh. Mm.
Kwa sababu ya maumivu yake ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana.
Mm.
Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo.
Mm. Mm.
Hatukufanya wokovu wowote duniani, wala hawakuanguka wakaao duniani.
Mhm. Aha.
Wafu wako wataishi, maiti zangu.
Sema wafu wako wataishi.
Wafu wako wataishi, wafu wako wataishi.
Hebu semeni wote. Sema nitaishi.
Nitaishi,
Hata kama nilikufa nitaishi.
hata kama nilikufa nitaishi.
Aha.
Maiti zangu zitafufuka,
Sema nitafufuka leo.
nitafufuka leo.
Aha.
Amkeni, kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini.
Amkeni.
Sema ninaamka mimi niliyekaa mavumbini.
Ninaamka mimi niliyekaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, naye ardhi inatoa waliokufa.
Ehe. Nasema ardhi yoyote iliyokuzika ikakutoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema yote aliyezika nafsi yako aachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utafufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama walikuzika njia panda, imeandikwa leo maiti zangu zitafufuka.
Amen.
Yesu yuko kazini kutoa watu hapa, useme amina kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hawa watu katika taabu zao wanalia. Kwa nini? Kwa sababu wako mavumbini, wamezikwa mavumbini, wamepotezwa matumaini yao, wameomba, wameona kama wanajaza matumbo upepo, lakini saa ya Bwana ikafika, ndio tarehe ya leo, ikasema lazima mtu afufuke kutoka mavumbini.
Amen.
Walikulaza kibiashara, utainuka kibiashara. Walizika huduma yako, utafufuka kihuduma. Walizika elimu ya watoto wako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima sema nafufuka leo, sema nafufuka leo.
Nafufuka leo. Nafufuka leo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Rudi kwenye Isaya 52. Maiti zitaishi. Kwa hiyo anapofufua anasema nenda mfungueni, mwacheni aende zake. Unakaaje huko kaburini? Leo unatoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aha.
52 mstari wa kwanza. Biblia inasema, amka, amka, jivike nguvu.
Ndio. Amka.
Amka, jivike nguvu zako.
Hebu simama kabisa. Sema nimeamka Bwana.
Nimeamka Bwana.
Aha.
Jivike nguvu zako, e Sayuni.
Sema navaa nguvu zangu mimi fulani.
Navaa nguvu zangu mimi Jackson.
Aha.
Jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu.
Sema navaa mavazi ya utukufu mimi fulani.
Navaa mavazi ya utukufu mimi Jackson.
Aha.
Mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa haitaingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Aha. Aha.
Jikung'ute mavumbi uondoke uketi, e Yerusalemu.
Sema najikunguta mavumbi sasa.
Najikung'uta mavumbi sasa, mavumbi ya laana, mavumbi ya umaskini, mavumbi ya magonjwa,
Mavumbi ya laana, mavumbi ya umaskini, mavumbi ya magonjwa. Hivi ndio kujikung'uta huko kweli? Umewahi kupandiwa na siafu? Ulijikung'utaje? Haya, hebu jikung'ute. Sema nakung'uta mavumbi sawa sawa na neno la Bwana katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ewe mavumbi ya magonjwa, najikung'uta.
Ewe mavumbi ya magonjwa, najikung'uta.
Mavumbi ya umasikini, najikung'uta.
Mavumbi ya umaskini, najikung'uta.
Mavumbi ya kipepo, najikung'uta kwa jina la Yesu.
Mavumbi ya kipepo, najikung'uta kwa jina la Yesu.
Sasa nimeinuka.
Sasa ninainuka.
Alafu anasema
Jifungulie vifungo vya shingo yako.
fungua. Sema nafungua vifungo vya shingo yangu
Nafungua vifungo vya shingo yangu kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Kila kifungo cha shingo yangu kinafunguliwa sawasawa na neno la Bwana.
Kila kifungo cha shingo yangu kinafunguliwa sawasawa na neno la Bwana.
Aha.
E binti Sayuni uliofungwa, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Aha. Asante.
Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu wapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu.
Aha. Ndio. Ndio.
Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana?
Bwana akasema kuna yule mama pale. Kuna Veridiana pale. Akaona akasema kuna Faustini pale. Kwa nini yuko kwenye ile hali? Mimi nafanya nini hapa? Nisiende. Akapanga Jumapili ya leo akasema naenda kanisani leo.
Amen, amen.
Nataka nikamtoe mtu leo.
Yes.
Nataka nikamkomboe mtu.
Amen.
Uliuzwa bure, utakombolewa bila fedha.
Amen.
Leo nasema utakombolewa kwa jina la Yesu. Bwana amekujia mwenye ibada ya leo.
Amen.
Tumpe Yesu makofi ya shangwe, yeye atupendaye na
Amen. Amen.
Fanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure?
Ndio.
Hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa.
Hebu acha hapo. Anasema wanao watawala wanapiga yowe. Unajua sasa? Tumeweza. Yaani sio yowe ya mbaya, ya kwao ni ya furaha. Hello.
Amen.
Bwana akasema jina lake linatukanwa kwa sababu ya huyo aliyekwamisha uchumi wako, kwa sababu ya huyo aliyezuia huduma yako, kwa sababu ya huyo aliyekufarakanisha amekutoa kwenye ndoa. Jina lake linatukanwa. Anasema ni Mungu ametoka mbinguni kuja. Najua utasema amen. Hiyo amina iko wapi?
Amen.
Nataka nisikie ameni ya watu wanaotoka leo.
Amen.
Sema Bwana, kati ya watu uliowajia
Bwana, kati ya watu uliowajia,
mimi ndio mmoja wapo.
mimi ndiye mmojawapo.
Bwana, yatosha kukaa mavumbini.
Ee Bwana, yatosha kukaa mavumbini, nataka kuamka leo katika jina la Yesu.
Nataka kuamka leo katika jina la Yesu. Sasa alisema inuka, Isaya 60 mstari wa kwanza. Inuka. Naomba usome hiyo Isaya 60 mstari wa kwanza alafu
Amen. Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
asante.
Amen.
Achia hapo. Baada ya kusema hayo akasema na utajiri na nini utakuja. Huyu mtu anaondoka wapi? Anainuka wapi? Anaondoka angaze. Naomba umuone, nikuonyeshe mfano mmoja ili tunapoenda kuomba kwenye kipengele cha muhimu sana. Kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 8, Ana ambaye alikuwa hana mtoto na anaenda kupata mtoto, anaonyesha Mungu amemtoa wapi, na wewe unaenda kutolewa wapi, mtu wa Mungu? Leo unatolewa mavumbini. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Soma hiyo
Samueli.
Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 8. Andika haya maandiko.
Amen. Biblia inasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini.
Umuinua mnyonge. Sema Bwana ananiinua mimi mnyonge kutoka mavumbini.
Bwana ananiinua mimi mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jalalani.
Wale wahitaji wanaoitwa ombaomba mtaani, Bwana ameamua kukutoa jalalani leo.
Amen. Ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Hivi kuna mtu anaketishwa hapa?
Amen.
Kuna mtu anainuliwa hapa?
Amen.
Yuko mtu anayeinuliwa?
Amen.
Nataka nisikie amena ya mtu anayeinuliwa leo.
Amen.
Nataka nisikie amina ya mtu ambaye hataitwa ombaomba tena.
Amen.
Nasema wewe utaenda kuomba chumvi kwa jirani, watakuja kuomba kwako.
Amen. Amen. Amen.
Nasema utakopa bali utakopesha wewe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Nasema mavumbi waliokuweka, inuka leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema inuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema inuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema inuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini.
Oh yes.
Wanyonge inukeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi wewe ni Lazaro, nasema inuka.
Amen.
Maisha yako hayatabaki ulipokuwa, inuka.
Amen.
Wale wanaoajiriwa pokea ajira zenu kwa jina la Yesu. Wale wenye biashara ndogo pokea biashara kubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Natamka kuwafungua leo.
Amen.
Toka mavumbini.
Amen.
Toka mavumbini.
Amen.
Sema natoka mavumbini.
Natoka mavumbini.
Sema natoka mavumbini.
Toka mavumbini.
Sema tena natoka mavumbini.
Natoka mavumbini.
Sema natoka mavumbini.
Natoka mavumbini.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili umenielewa? Kitabu cha Efeso 5:14.
5:14. Mpaka watu wainuke hapa. Huwezi kuishi maisha ya rejareja. Jina la Bwana linatukanwa. Wanasema nitakaa hapa mpaka lini? Jina langu litukanwe. Wakati wakisema mlokole gani huyo anaendaga hilo kanisa, mbona hafanikiwage? Anaenda huko kwa shirima anapata nini? Nasema sasa utapata watakachokiona kwa macho yao. Bwana atafanya yanayoonekana.
Amen. Yes, amen. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Hivyo sema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Hebu mgonge mwenzako mgongoni, mwambie amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Bwana anakuangazia.
Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Bwana atakuangazia.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu walikuzika kwa siri, nasema fufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wamezika nyumbani kwako wakakuzika kwa siri, natamka fufuka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Oh, Yesu aliyemfufua Lazaro yuko hapa leo, ameshuka mwenyewe hapa, ametaka kulitukuza jina lake.
Amen. Amen.
Yuko hapa mwenye ufufuo, yeye ndio ufufuo na uzima, anayeondoa magonjwa kwenye maisha yako, anayeondoa mifungo kwenye maisha yako.
Amen. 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 Oh yes. Oh yes.
Yuko mtawala Bwana, yuko ambaye alimfufua Lazaro aliyekaa kaburini siku nne.
Yes. Amen.
Jambo lako ni dogo sana, tatizo lako ni dogo sana, tatizo lako ni dogo sana, tatizo lako ni dogo sana.
Amen. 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 Amen.
Inuka leo, haleluya.
Oh yes. Oh yes.
Sema nafufuka leo, sema nafufuka leo, sema nafufuka leo kwa damu ya Yesu.
Nafufuka leo. Nafufuka leo. Nafufuka leo. Kwa damu ya Yesu.
Fanya maombi ya kujitoa Bwana, na mimi nataka kukutoa, na mimi natamka leo hiyo sanda naifungua. Anza kujitoa kwa damu ya Yesu. Inuka, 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 angaza, angaza, angaza. Omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya uchumi wako, omba kwa damu ya Yesu. Arabakasaya, tumia ufunuo kung'uta mavumbi yako, toka kwenye mavumbi, kataa roho ya kuombaomba. Umesikia yule mpendwa alisema, nilimpa kifungu cha kusema nakataa roho ya kuachwa na uyatima na ujane, na ikawa kwake, alikiri mambo yakawa. Kataa hiyo hali ya kukaa mavumbini, kataa hiyo hali ya kuishi kaburini, kataa hiyo hali ya maziko ndani yako, ya mauti ndani yako. Amesema maiti zangu zitafufuka. Rahabakosa Rehamata yahakatamasaya rihabakosa raba yahakatamasaka yamatamasia yamakasaka yahakatamasia yakatamasaya riamakosha raba yahakatamasaya. Walisema utainuka, inuka tena kwa jina la Yesu. Raba sika raba sika raba sika raba sika riaba sanda yamanto raba mosa.
Kwa jina la Yesu ninafufuka leo. Kila mavumbi.
Omba, omba, omba kwa kujituma. Kuna nguvu ya ufufuo hapa, kuna nguvu ya ufufuo hapa, kuna nguvu ya ufufuo hapa. Vua hizo sanda ulizovaa. Unapokuwa na sanda huwezi kufanya kazi, umekufa. Vua sanda uliovikwa Bwana. Badala ya kuvaa vazi la biashara na vaa sanda. Vua sanda, vua sanda iliyokuletea magonjwa, vua sanda iliyokuletea magonjwa, vua leso waliokuweka kwenye uso wako ili upoteze kibali na watu. Rehakashia rabasaya, vua hiyo sanda Bwana inayokufuatilia, vua hiyo kanike. Walivika picha yako, walivika nyayo zako, walivika maisha yako. Vua, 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 vua. Rehaba Remasa, rihabasa, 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 rabosaka, rabasaka, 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 rabasaka. Leo naondoa sanda, naondoa sanda, naondoa sanda, naondoa sanda, naondoa sanda, sanda, naondoa sanda, naondoa sanda, naondoa sanda, naondoa sanda, na kuvua sanda, na kuvua sanda. Pepo uliyekaa kwake wa mauti, naondoa sanda, naondoa sanda, na kuvua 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 sanda. Pepo uliyekamata maisha yako, na kuvua sanda leo, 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 kwa jina la Yesu, na kuvua sanda. Rapa Shakarabo, yakatama shakarabo, yakatama shakarabo. Endelea kuvua sana, endelea kuvua sanda alilokuvika. Unatembeaje ukiwa umekufa? Yesu anasema una jina la kuwa hai, lakini ndani umekufa. Tunakuvua sanda, nakuvua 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 sanda kwa kosaya riaba kosa tarababo, na kuvua sanda, na kuvua sanda, na kuvua sanda, na kuvua na ondoa kwenye maisha yako, naondoa leso, na kuvua sanda, naondoa leso kwenye maisha yako. Fokoka kwa damu ya Yesu, fokoka kwa jina la Yesu, fokoka kwa jina la Yesu, fokoka kwa damu ya Yesu, fokoka kwa damu ya Yesu, fokoka kwa damu ya Yesu, fokoka kwa jina la Yesu. Varamasaka rihamantoria babobo rihakatamasaka. Kuna mtu wakati unaomba unasikia kubanwa kifua. Imasakarabo, kimbia hapa, kuna nguvu inashindana kifuani. Mashakarapako rihikapayasaka rihamantoria paposa rihabakosha karababo rihakatama sakarabo rihakatama sakarabo rihakatama sakarabo rihakatama sakarabo. Kila nguvu ishindanayo nawe, ile mauti ishindanayo nawe, ile mauti ishindanayo nawe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama walikuzika leo nafufuka, leo nafufuka, na kuvua hiyo sanda, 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 na kuvua mauti kwenye kifua chako. Piga hizo nguvu za giza, toka kwenye kifua, toka kwenye kifua. Pepo uliyekaa kifuani, pepo unayechanganya akili yake, pepo unayechanganya nafsi yake, kwa jina la Yesu, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia. Kurahabakosa, rahabakosa, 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 karababosa. Endelea kukataa basherebo shehababa yakata rahababa rihababa rihababa raba raba
Kristo mwana Mungu, kila sanda, kila sanda, kila sanda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila kifungo cha sanda, kila kifungo cha sanda inafunguka, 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 inafunguka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, kila kifungo cha sanda inafunguka leo, inafunguka leo, inafunguka sanda kwa jina la Yesu Kristo.
raba rakasha rakakasha rebababasha fokokada fofokada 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 fofokada. Pokea uhai, pokea uhai. Piga kila madhabahu ndani yako, mauti toka, mauti achia, mauti achia kifua chake, nguvu za giza toka kwenye kifua. Pokea uponyaji wa kifua, nguvu za giza, achia kifua chake, achia kifua chake, achia kifua chake, achia kifua chake kwa damu ya Yesu.
Sanda iliyofunga uchumi, sanda iliyofunga afya, sanda iliyofunga watoto, sanda iliyofunga ndoa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu
Fokoka leo, fokoka leo, fokoka leo. Rehamakosakarabo
Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila sanda, kila sanda.
rehandoria babasa mantora baba. Natamka kukufungua leo kwa damu ya Yesu, kila kifungo alichofunga nafsi yako, na kama Bwana alivyoniambia nikufungue leo, na kuvua sanda na kuvua leso na nakufungua kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, enenda ukafanikiwe, enenda ukafanikiwe, enenda ukafanikiwe, enenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kovi ya kaburi paka toka, achia maisha yake. Kovi ya kaburi, toka, achia maisha yake. Kovi ya kaburi, toka, achia maisha yake. Kovi ya kaburi, toka, achia maisha yake. Kovi ya mauti, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Nakufungua sasa, uwe hai, ufunguliwe na ukombolewe tangu sasa. Uwe hai, ukombolewe na ufunguliwe tangu sasa, katika jina la Yesu. Mafuta ya Mungu yawe juu yako, uatamiwe na kulindwa tangu sasa. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu sema leo ni leo, kila kilichokufa kwangu kikafufuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo ni leo. Kila kilichokufa kwangu kikafufuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nami natoka kaburini, nami natoka kaburini, natoka kaburini, ninahama kutoka kaburini, naondoka kwenye hali ya uhitaji, Naondoka kwenye hali ya ukiwa na uharibifu, usitajwe kwangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nami natoka kaburini, nami natoka kaburini, natoka kaburini, ninahama kutoka kaburini, ninaondoka Hali ya uhitaji. Ninaondoka kwenye hali ya ukiwa na uharibifu. Usitajwe kwangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mauti toweka, kuzimu achia, uchawi achia, mapepo achia, majini achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mauti toweka, kuzimu achia, uchawi achia, mapepo achia, majini achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Utapita hapa, endelea kuomba. Kupita hapa, takutamkia ufufuo, utarudi kwenye kiti ili tuende kwenye hatua nyingine. Nakutamkia tu ufufuo kwa neno hili tu utatoka, kwa neno hili utatoka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tapita hapa ni kutamkia ufufuo, utoke urudi kwenye kiti chako, endelea kuomba. Rima saya, usinyamaze. Natamka ufufuo juu ya maisha yako, kila kilichokufa kifufuke kwa jina la Yesu. Natamka ufufuo juu ya maisha yako, kila kilichokufa kifufuke kwa jina la Yesu. Natamka ufufuo juu ya maisha yako, kila kilichokufa kifufuke katika jina la Yesu. Natamka ufufuo juu ya maisha yako, kila kilichokufa kifufuke katika jina la Yesu. Natamka ufufuo juu ya maisha yako, kila kilichokufa kifufuke katika jina la Yesu. Natamka ufufuo juu ya maisha yako, kila kilichokufa kifufuke katika jina la Yesu. Natamka ufufuo juu ya maisha yako, kila kilichokufa kifufuke. Natamka ufufuo juu ya maisha yako, kila kilichokufa kifufuke. Natamka ufufuo juu ya maisha yako, kila kilichokufa kifufuke. Natamka ufufuo juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kila kitu kilichokufa kifufuke. Natamka ufufuo juu ya maisha yako, kila kilichokufa. Rikasakarapapa yakatamasaka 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 rehamakasa. Inua mkono wako. Rimanto rabo, inua mkono mwingine. Rihamantoria rabo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napiga kila nguvu inayomshambulia binti, kila nguvu inayomtumikisha binti, piga, achia, achia maisha yake. Nasema nguvu ya giza, nguvu ya kuingiza, toka, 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 toka kwa maisha yake, achia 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 maisha yake. Napiga nguvu ya kipepo, piga nguvu ya giza, piga nguvu ya kipepo, piga nguvu ya giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mapepo hamna uhalali kwake, na ng'oa mapandikizi, na ng'oa mapandikizi iliyopandikizwa ndani yake, na ng'oa mapandikizi, toka, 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 achia. Funguka kwa damu ya Yesu, na kufungua leo, na kufungua leo, na kutoa mautini, na kufungua leo, na kutoa mautini, na kufungua leo, na kutoa mautini. Hii nafsi isitumikishwe tena, hii nafsi isitumikishwe tena, hii nafsi isitumikishwe tena. Kuna mapepo nayaona humu ndani yanayomsumbua, kuna mapepo yamekaa humu ndani, kuna mapepo yamejaziwa humu ndani, kuna mapepo yamejaziwa humu ndani, kuna mapepo yamejaziwa humu ndani. Mapepo, mapepo, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Leo hamna pa kujificha, leo hamna pa kujificha. Endelea kuomba kwa ajili yake kwa jina la Yesu, na kutamkia ufufuo juu ya kila kitu kilichokufa kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Fufuka leo, kila kitu kifufuke kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Na kutamkia leo ufufuo, kila kilichokufa kwa maisha yako kikafufuke katika jina la Yesu. Natamka ufufuo, kila kilichokufa ndani yako kikafufuke leo kwa jina la Yesu. Na kutamkia ufufuo, kila kilichokufa ndani yako kikafufuke leo kwa jina la Yesu. Na kutamkia ufufuo, kila kilichokufa ndani yako kikafufuke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ufufuo juu ya maisha yako. Bwana, kila kilichokufa ndani yake kikafufuke leo kwa jina la Yesu. Na kutamkia ufufuo, kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo, kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo, kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo leo, kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kutamkia ufufuo katika jina la Yesu, kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo, kila kilichokufa ndani yako kikafufuke leo kwa jina la Yesu Kristo. Rima koshikirie Mkono. Natamka ufufuo. Ndio mauti iondoke kwako, utoke mavumbini, utoke mavumbini. Waliobadilisha hatima yako leo natamka ufufuo kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo katika jina la Yesu, na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, nakutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu Kristo. Ishetelebosa, inueni mikono. Imanto rasikiri ya babo kalima sakarabo bosi yakatema sakarabo yakashihabatelelebosa na kutamkia ufufuo kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo katika jina la Yesu. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo kilia kushaya, kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo katika jina la Yesu Kristo. Laichovo rimako shehe basa. Ukirudi huko unaendelea kuomba, usinyamaze. Rimanto endelea kuomba kwa ajili na shaka rabo kori ya babo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuliwe leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako. Shetererebokoshi yamantoda babobosaya yakatamasaka. Hiyo roho ya uvamizi, hiyo roho ya uvamizi iliyomvamia mtu, na piga, sema achia maisha yake, nasema achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Ewe roho ya uvamizi uliyevamia maisha ya mtu, na piga, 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 nasema achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema achia maisha yake, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Natamka ufufuo kila mashaka rabo, kila kilichokufa ndani yako kikafufuka. Akili zinafufuliwa, akili zinafufuliwa, akili zinafufuliwa, nafsi yako inafufuliwa. Kareha masaya rababa rababa rehaba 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 yekatema kosha, fufuka kwa jina la Yesu. Ndele masa yakatamasaya rehaba koshaka. Natamka ufufuo, natamka ufufuo, natamka ufufuo, natamka ufufuo, natamka ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuliwe leo katika jina la Yesu. Fufuka katika jina la Yesu. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuliwe leo. Natamka afya yako, natamka afya yako ifufuliwe, ifufuliwe. Kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu Kristo. Fufuka leo katika jina la Yesu wa Nazareti. Na kutamkia ufufuo katika jina la Yesu. Kila kilichokufa ndani yako kifufuliwe leo katika jina na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuliwe leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuliwe leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuliwe leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuliwe leo katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufufuo. Kila kilichokufa ndani yako kifufuliwe leo. Imako shikiria babo ndere boko shikiria babo lehenta masoko rehama inua mkono, inua mkono rehaba toserebo ya inua mkono rehama saka lihikatama saka rabo Lihitamasakara baba na kutamkia ufufuo, kila kilichokufa ndani yako kifufuliwe leo, kifufuliwe leo kwa jina la Yesu. Na kutamkia ufufuo ndani yako, kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo kwa jina la Yesu. Na kutamkia ufufuo, kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riha mantoria boshaka atemasaya. Ndio, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu, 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 fufuka leo. Iabakusha rababababasaya na kutamkia ufufuo, kila kilichokufa ndani yako kifufuke leo. Nerebokos neremasa. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, ukakate nira, ukakate.